Wanadamu ni wa ajabu sana katika ulimwengu. Wanavyohitaji kitu kwako, wananyenyekea, wanakupikia makoti, lakini wakishapokea ile ambayo wanahitaji, ndugu yangu, wanakuwashumu, wanaashumu Mungu, kwa maana waliokuja walinyenyekea kupitia katika maombi, nyenyekea kwa mbele ya Mungu, lakini walivyopokea, ndugu yangu, ilikuwa ya ajabu sana. Ninashangaa mambo hayo, ndugu yangu wapendwa. Lakini wewe simama katika Yesu ambaye wanakuwashumu, endelea katika maombi yako, endelea kuwabariki, endelea kuwainua hao ambao wanakuwashumu. Asanteni. Walivyokuja kanisani walikuwa wanyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
walivyokuwa wagonjwa sana walikuwa wanyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Walivyokuwa na shida nyingi walikuwa wanyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Walivyokosa chakula Baba walikuwa wanyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Walivyokuja kuomba kwangu walikuwa wanyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Walivyokuja kuomba kwangu walikuwa wanyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Walivyokuja kanisani walikuwa wanyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Walivyotaka uponyaji walikuwa wanyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Walivyokuja boma letu walikuwa wanyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Walivyotaka kazi Baba alikuja mnyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Walivyokuja kazi Baba walikuwa wanyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Alivyobisha kwangu Baba alikuwa mnyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Alivyotaka msaada alikuwa mnyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Alivyotaka msaada alikuwa mnyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Alivyotaka kuniona alikuwa mnyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Alivyotaka kulishwa Baba alikuwa mnyenyekevu.
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Karibuni kwangu wapendwa, ambayo ni wapendwa wa Mungu, tujiunge nanyi mmenyenyekea. Lakini sasa ndugu, baada ya kunyenyekea ni majibu gani ambayo utapata ama ni swali gani? Ninajiuliza na wauliza nyinyi, ninauliza Mungu, nauliza wanadamu. Ni swali gani ambayo baada ya hapo watatamuka juu yako? Vumilia ndugu. Asanteni kwa sababu ya kuvumilia. Walipoingia gari langu walikuwa wanyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Walipoingia gari langu walikuwa wanyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Walivyokuja kwa huduma walikuwa wanyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Walivyotaka maombi Baba walikuwa wanyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Walivyotaka na maombi walikuwa wanyenyekevu,
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Unabii Baba, walitaka wanyenyekevu.
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Oh, walivyotaka kuishi kwangu walikuwa wanyenyekevu.
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Oh, walivyotaka kuishi kwangu walikuwa wanyenyekevu.
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Oh, walivyokuwa safarini walikuwa wanyenyekevu.
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Oh, walivyokuwa mbele kwako walikuwa wanyenyekevu.
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Walivyokuwa kwa maombi walikuwa wanyenyekevu.
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Oh, walivyokuwa kwa maombi walikuwa wanyenyekevu.
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Oh, walivyotaka kuniona walikuwa wanyenyekevu.
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Oh, walivyokuwa na mgonjwa walikuwa wanyenyekevu.
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Oh, walivyokuwa na ugonjwa walikuwa wanyenyekevu.
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Oh, walivyokuwa na mgonjwa walikuwa wanyenyekevu.
Lakini sasa wamepata, wamekuwa na kiburi.
Walivyokuja kwangu ndugu, walikuwa na mgonjwa sana. Mgonjwa alikuwa ameshindwa, lakini sasa baada ya kupona ndugu, majibu ambayo wameongea kwangu wapendwa ni ajabu sana. Wapendwa, ambayo Mungu amempa vipaji, amempa unabii na maono, simama katika hayo ndugu. Ngao mna vita na wachungaji wengine, mna vita na majirani, mna vita kila mahali. Simameni katika huduma hiyo, katika maono na unabii. Tekeleza kwamba Isakeli alivyofanya unabii katika jina la Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu. Asanteni.